Barabara kabisa, ni saa 10 alasiri majira ya Afrika Mashariki. Uhali gani mtazamaji? Karibu kwenye taarifa hizi za mbiu, na sasa hivi nataka tuangazie taarifa mbalimbali ambazo zimegonga vichwa vya habari kutwa nzima. Jina langu ni Suleiman Yeri. Na tuanze na taarifa ya usalama ambapo hali ya taharuki imetanda katika ukanda wa Turkwel kwenye mpaka wa Pokot Magharibi na Turkana baada ya mtoto wa miaka 10 kuuawa katika kijiji cha Chewasa eneo la Samach na wavamizi wanaosemekana kutokea kaunti ya Turkana. Mtoto huyo alikuwa akichota maji wakati alipovamiwa. Watu wanne wameuawa, miongoni mwao watoto wawili na zaidi ya mifugo 400 kuibwa katika kipindi cha majuma mawili. Watu wawili waliuawa usiku wa Jumanne kwa kufyatuliwa risasi na wavamizi katika maeneo ya Samach na Nasacha. Hayo yanajiri siku chache tu baada ya waziri wa ulinzi Aden Duale kuzuru ukanda huo.
Tulikuomba NPR, bado ninarudia na bado tunakuomba NPR. Waturkana walipata NPR 100, wa Marakwet 100, na Mheshimiwa Waziri Kindiki akatupromise 100 wakati alikuja hapa Sarmach disarm wale NPRs wa Turkana. Mrudishe hiyo bunduki 100 irudi kwa serikali. Zile bunduki 100 iko Marakwet zirudi kwa serikali, tukue wote sawa. Ukifuatilia hii killings imefanyika saini baada ya NPRs kupeanwa.
Nimeona ndio chusi ilikuwa karibu 5 years ilikuwa usalama hapa ilikuwa mzuri. Sasa kidogo wakaanza kufurukana tena Pokot na Turkana hapa, wakaanzia sisi Pokot, wakapiga watu kutoka hapa la Miuzi, wakapiga watu tano. Kidogo tena wakapiga watu huko Turkwel watu wawili. Kidogo tena Nasorot wakapiga vijana wawili tena. Hiyo ndio shida aliamusha usalama, ndio watu wakapigana.
Tunaomba Kindiki ya kwamba kama wewe ni baba ya Kenya, wewe ni unatakikana kukaa kama mediator. Unatakikana kukaa katikati, katikati ya Waturkana, katikati ya Wamarakwet, katikati ya Wapokot. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba unapata tumesikia ya kwamba sisi Wapokot tunakaa kama wale tuko kama wayatima, hatuna baba, hatuna mama. Kweli tunachokoswa, tunaumizwa, lakini aliye juu atatuonekania.
Wakazi wa maeneo tofauti ya kaunti ya Lamu wanaishinikiza serikali kuboresha hali ya amani.